Kiujumla hii video imebase sana kwenye VPN ya kwa sababu nimepokea malalamiko, nimepokea maswali kwa namna gani VPN zinaweza zikafanya kazi. Kuna watu wanapokea file zile hard file ya na unakuta hazifanyi kazi. Sasa nikaona acha nije leo niwaonyeshe baadhi ya VPN na mitandao yake. Sasa kwa wale ambao hamja subscribe ya uta subscribe hapo chini, utabonyeza kitufe cha kengele ili kuwa kwanza kupata notification zetu punde tunapo upload video mpya. Sasa kupata MB za bure kwenye VPN ni kitu cha kawaida, lakini kijumla VPN zenyewe hazitoi MB za bure, bali kuna njia zinazopitika hapo hadi zinaweza zikakupa MB za bure. Sasa bila kuchelewesha muda, tuende tukaangalie, tuanze na mtandao wa Vodacom. Kwa mtandao wa Vodacom hapa nimeweza kupata VPN mbili ambazo zina uhakika kidogo, hapo unaweza kuzitumia na zikakupa manufaa. Ya kwanza inaitwa Anontan. Ya hii hapa ni kwa upande wa Vodacom, nimewahi test hapa hivi nikaona inafanya kazi vizuri. Ya pia unaweza kuitumia, link nimeweka kwenye description, au utaenda pale Play Store utaandika Anontan. Ya kuna settings zake hapo hivyo, kila kitu utacheki WhatsApp nitakupa. Sasa twende kwa aina nyingine tena VPN nyingine inaitwa Red Tunnel. Umeona? Nyingine inaitwa Red Tunnel. Yeah. Hii hapa ni kwa upande wa Vodacom, pia nayo inafanya kazi vizuri. Yeah, inaitwa Red UDP Tunnel. Hii hapa utaichukua pale Play Store, ina MB 20, utaichukua tu, utaidownload, settings zake zote nitakupa. Yeah, utanicheki tu pale WhatsApp nitakupa. Sasa tuhamie kwa upande wa Halotel. Halotel kuna VPN inaitwa RGS Tunnel VPN ambayo inaitwa Fast and Secure. Yeah, hii hapa kwa upande wa Halotel. Hii utakachofanya tu ni utaidownload pale Play Store. Ukisha download tu hivi basi utabidi uwe na internet connection ya kwa ifanye iweze kujiupdate. Yeah, na ukishamaliza hapo utaweka setting kama nilizoziweka hapo hivyo zinazoonekana kwenye screen na utaweza kutumia. VPN nyingine twende kwa upande wa Airtel. Airtel hapa ndo naona zipo nyingi kidogo na nyingi zinafanya kazi kwa uhakika. Ya kwanza kuna HTTPS, nyingine kuna Tunnel Plus, na nyingine kuna Minapronet, na pia hapo kuna nyingine inaitwa Solid Tunnel UDP. Yeah, hii hapa inahitaji kufanya connection za server, au kama hutaki hivyo utaweka nali payload. Yeah, nitakuja nieleze payload ni nini. Yeah, lakini utaweka payload hapo hivyo, au utachagua nchi, hiyo ni nchi tofauti tofauti ambazo zina network fulani na kupata MB. Nyingine inaitwa Dark Tunnel VPN. Hii hapa ni kwa upande wa Airtel, pia inafanya kazi vizuri. Utakachokwenda ndo utachagua dark server hapo, utachagua ziko server nyingi nyingi tu, utaenda kuchagua server, na sana sana zinazofanya kazi ni Universe 13. Kwa hiyo utaenda utatafuta Universe 13 na utaconnect, utabonyeza start na itaanza kufanya kazi. Utakisha upande ipo kwenye UDP au Fast DNS. Natumai hapo sasa umenielewa kidogo, na ukitumia VPN hizo kwa ufasaha nilivyokuelekeza, au kama utapata swali lolote au shida yoyote utanicheki pale WhatsApp namba nimeweka kwenye description hapo chini, utanicheki, utajua utaniuliza swali lolote. Ya, nikutakie siku njema na usahau.